بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka wa 1442، katika risala أحكام الحيوانات ما يجوز أكله وما لا يجوز للشيخ إبراهيم ابن عبد الله المزروعي حفظه الله تعالى. Tufikia القاعدة الرابعة، قاعدة ya nne au msingi wa nne katika misingi ambayo ni muhimu kuyafahamu ili kuelewa halali na haramu katika wanyama. La silata baina tahrim alhayawanat wa baina ma yastakhbithuhu alarab, falaysa kullu ma istakhbathahu alarab yakunu haraman. Hakuna mafungamano kabisa baina ya kuharamisha kula mnyama fulani na baina ya kile ambacho Waarabu wamekiona ni kichafu au si kizuri. Kwa sio kila ambacho Waarabu watakiona si kizuri kitakuwa ni haramu. Kwa nini ataje hii kaida? Sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ametumilizwa akiwa ni Mwarabu. Watu wa kwanza waliopokea hii risala walikuwa ni Waarabu. Kwa wako katika wale ambao hudhania kuwa basi kile ambacho wao watasema kuwa si kizuri kitakuwa si kizuri na kizuri kitakuwa kizuri. La, hii ni muhimu sana. Hakuna mafungamano baina ya kuhalalisha au kuharamisha ule mnyama na baina ya kile wanachokiona Waarabu kuwa ni halali, ni khabith ama ni tayyib. قال ابن تيمية رحمه الله: ولا المراد بالطيب التذاذ طائفة من الأمم كالعرب، ولا haikusudiwi kizuri tayyib kile ambacho ukipenda na kustarehe nacho na kukiona kizuri umma fulani kama vile umma wa Arabu. Wala kaunu al-arabu taawadathu, wala sio mizani kwa Waarabu jambo fulani wamelizoea. La yujibu an yuharrima Allahu ala jami'i almu'minin ma lam ta'tadhu tiba'u haula. Hilo jambo haliwajibishi kwa Allah awaharamishie waumini wote kwa sababu ni jambo ambalo Waarabu hawalipendi, hali si katika sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala. كيف وقد كانت العرب قد اعتادت أكل الدم والميتة وغير ذلك. Vipi Waarabu walikuwa wamezoea kula damu kabla ya kutumilizwa Mtume sallam, na walikuwa kila mfu kabla ya kutumilizwa Mtume Muhammad sallam, walikuwa kila vitu vichafu. وقد حرمه الله تعالى, na Allah subhanahu wa ta'ala kaviharamisha, pamoja na kuwa wao walikuwa waona ni kitu cha kawaida kwao. وفي الصحيحين عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قدم إليه لحم ضب فرفع يده ولم يأكل. Mtume sallam aliletwa nyama ya mburukenge, ule kenge. Khalid bin Walid, Ibn Abbas walikuwa pale. Mkewe Mtume sallam akasema, mjulisheni Mtume sallam nyama ya nini hiyo kabla hajala. Ya Rasulullah, hii ni nyama ya kenge. Wala akanyanyua mkono wake Mtume hakula.
Faqila aharamun hu, akaulizwa ya Rasulullah, ni haramu? Qala la, la, si haramu, walakinahu lam yakun biardi qaumi faajiduni aafuhu, lakini mnyama huyu hakuwa akiliwa kule kwetu nilivyokuwa Maka, kunaona nafsi yangu kama yachefukwa na roho kula nyama kama hii, lakini si haramu. Na haya tuliyozungumza huko nyuma kuwa watu watafautiana katika hili jambo. Kuna baadhi ya watu chakula fulani wakiona ni uchafu kwao hawezi kula. Kwa mfano hapa katika nyinyi wanafunzi mlokaa, hamli matumbo. Chinjwa mbuzi hapa matumbo na la mimi. Hawali matumbo mashallah, wala nyama tu. Kwa hiyo matumbo haramu sababu watu fulani hawapendi. Mimi sasa nimeanza kutaja matumbo hapa, naanza kumeza mate. Nradhi tupo nyama yote lakini si matumbo, sababu tofauti, watu watafautiana. Wengine hali kabisa utamlazimisha, hapendi tu basi, hapendi. Na mwingine mnyama fulani hamli, kwa mfano ngamia hali. Sasa kutopenda wewe na kuona kuwa si nzuri kwako haimaanishi kuwa ni haramu kwa watu wote. La, hii ni tabia, ni maumbile ya watu, watu tofautiana. Naweza kumuona mtu kama kwa mfano hawakukuwa grade yao, ile ngozi yake ile, kuna watu hawapendi ile ngozi kabisa hata kuiona. Kwa akienda pale bucha mwambia nini, toa hiyo ngozi. Na kuna watu huenda haswa kununua ile ngozi ile, ala ngozi tu ya kuku, akichemsha imejaa mafuta, baada ya miezi miwili anatembeza cholesterol ashakuwa mgonjwa. Na hivyo hivyo wapenda na kitu ambacho wakiona kina mdhuru kiasi fulani, sababu ile ataka mtu afanye mazoezi sana ile, maana ina mafuta mingi sana, jamaa hula. Na mwingine umwekee nyama ya kuku ile yule ina ngozi, mwanzo utaitoa ile ngozi aweke kando. Hadi au masala ya kupenda kitu au kichukia ni tabia ya mtu, haija kuwa ndiyo mizani ya nini ya kisheria. Sasa ikiwa huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ametumilizwa kwa huu umma, na kuna nyama ya mnyama ambayo yeye mwenyewe hapendi kuila nyama kama ile, lakini hakusema kuwa ni haramu, itakuja kile wanachokiona Waarabu kuwa hiki si kizuri ndio kitakuwa kibaya. Na huyu ni mtume wa Allah, na haikuharamishwa nyama ya mburukenge kwa kuwa Mtume sallam alikuwa haipendi. Fa'ulima anna karahata Quraish wa ghayriha lita'amin min al-at'ima la yakunu mujiban litahrimihi 'ala al-mu'minin. Kwa hii hadithi ikafahamika kuwa kule kuchukia Makuraish na wengineo chakula katika vyakula haiwi ni jambo ambalo linalowajibisha watu kuharamishiwa kile wanachokichukia wao kukila. Waumini hawaharamishiwi kwa sababu kundi fulani katika wao hawapendi kitu fulani. Wa aidan fa inna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa ashabahu lam yuharrim ahad minhum ma karihathu al-arab. Kadhalika sema Mtume sallam na masahaba wake hawajawahi kuharamisha kitu kwa kuwa Waarabu wakichukia kitu kama kile. Kwa hiyo kaida ni muhimu ieleweke. Alqaidatu alkhamisa, qaida ya tano, kullu dhi nabin min as-sibai fahuwa muharramu al-akl. Kila mwenye meno marefu yale ya canines yaitwa, sio? Haya, Kiswahili mwahitaji. Aha. Kuna mtu yajua Kiswahili yaitwaje? Chonge. Chonge. Nitachukua kwa sasa, lakini sijawahi kusikia hii. Kwa vile sijui nitasema chonge, lakini Kiingereza yaitwa canines. Nafikiri mshamuona simba ama paka ama nini, wana yale meno marefu. Kuna meno ya marefu zaidi. Yale meno hutumika katika kufanya nini? Kuwinda. Anapowinda yale meno humsaidia yeye katika kile anachokiwinda. Simba, chui, nduma ama duma.
Yule aitwa chita. Hao wote hawawinda kwa kutumia nini? Ile meno yao. Kullu dhinabin min as-sibaa, katika hawa wanyama hao wenye kuinda hawa, kila mwenye haya meno marefu mawili, fahuwa muharramu al-akl, ni haramu kula mnyama huyo. Wa huwa qawlu al-jumhuri wa riwaya an Malik, na hii ndio kauli jumhur al-ulama kasuru al-Imam Malik, na pia kuna riwaya Imam Malik kadhalika amekwenda kwa kauli hii. Lima rawa Abu Tha'labah al-Khushani anna Rasul Allah sallallahu alayhi wasallam naha an akli kulli dhinabin min as-sibaa, Mtume salama amekataza kula kila mnyama mwenye haya meno marefu haya, asema chonge, haya meno alinaye ni haramu kumla mnyama huyo. والناب هو السن التي يتقوى بها السبع ويعدو بها على الناس وعلى الحيوان فيصطاده. الناب ni lile jino ambalo humpa nguvu huyu mnyama anayewinda wenzake katika kuwavamia watu na kuvamia hayawani wengine anaowala. Kwa hivyo akawa awinda kwa kutumia yale meno yake. Sababu ukitizama hawa wanyama utakuta kwa simba kitu cha kwanza kimkamata yule mnyama amshika wapi? Kwenye shingo hapo, au humshika kwa nyuma kwenye uti wa mgongo pale, akamtia yale meno mpaka akamvunja ule uti wa mgongo, ule mnyama akawa hawezi kutembea. Mara nyingine mtu ashangaa yule simba uruka kwa nyuma kwa yule mnyama akamshika. Kuna sehemu yuwajua, subhana rabbakal khallaqil alim. Nani aliyemfunza jambo hili kama si Allah subhanahu wa ta'ala? Mmoja katika mawili, ima atamrukia yule mnyama kwa nyuma amtie meno kwenye uti wa mgongo mpaka asiweze kutembea yule mnyama, ya ima atamkamata katika nini, koo, na ajua sehemu ya pumzi iko wapi. Kwa hivyo yuwajua nitakamata mahali fulani nitamziba pumzi mnyama mpaka atakufa. Hivyo yuwakamata pale. Jamaa akwambia yuwanyonya damu, si kunyonya damu, yuwamkamata yuwamfinya pale mahali. Yule mnyama akawa hawezi kuvuta pumzi. Kwa hivyo mzuia mpaka yule mnyama akawa hawezi tena, akafa. Kisha ndo aanze kumla polepole. Kwa hutumia yale meno katika kumsaidia yeye kufanya nini? Kuwinda. Walmu'tabaru fil muharrami min as-sibai, kile kinachozingatiwa katika yule mnyama ambaye aharamishwa kumla katika wanyama hawa wenye haya meno marefu, ishtimalu ala wasfaini, ni iwe amekusanya sifa mbili. Na ili muhimu sana kueleweka, manake hapa hapa mnaweza kusema lakini si fisi pia, kwani hana yale meno, mbona iwaliwa? Sababu fisi amekosa moja katika hizo sifa mbili. Ala wasfaini, kaunihi dhanabin, mwanzo awe na nini? Na hayo meno marefu yale canines. Wa kaunihi ya'du bihadha an-nab, na awe ni mwenye kuvamia kwa kutumia meno hayo marefu yale. Yani ndiyo njia yake ya kufanya nini? Ya kutafuta riziki yake, amenya. Fisi yafanya shughuli hiyo. Fisi yuko katika grupu Kiingereza huitwa scavengers, kama vile vultures, yule mnyama. Wao waongojea wenzao, wakishawinda kazi yao wao watakuja pale wale kile kilichobakia, au watamsumbua yule aliyewinda yule. Kama ni simba yule ataumwa umwa huku, alafu wachekeke wamenya huku au huku, yani wategemea idadi yao. Sasa wao watakuja kama kwa simba mmoja kama fisi 40 hivi, atamuuma muuma mpaka yule simba, kule ni nyinyi, huyo aache ile chakula bas. Jamaa waingia, hawabakishi kitu. Yalla yalla, zikibakia hizo pembe shukuru, ataliwa kila kitu yule mnyama. Lakini ushaona fisi yetu waandaa mashambulizi kisha mfuata yule mnyama mkabako hivi, fisi afanye hivyo. Hata kama atakwenda kumvamia mnyama watamuuma muuma huku bavuni nini, tumbo amrarue tumbo nini hivyo, kijinga kijinga yani, lakini ndio yuwakukula hivyo.
Sasa yule halali kumla sababu amekosa moja katika hizi sifa mbili. Qala Ibn Qayyim rahimahullah, sikiza maneno mazuri Ibn Qayyim rahimahullah, sema inma hurrima mashtamala ala alwasfain, kilichoharamishwa katika dhinab min as-sibaa, wale wenye yale meno marefu, ni kuwa awe amekusanya baina sifa ngapi? Mbili. An yakuna lahu nabun, mwanzo anao yale meno marefu, canines anazo. Wa an yakuna min as-sibai al-adiyah bitab'iha, na awe ni katika wale wanyama wavamizi kwa maumbile yake iko vile, yani aishi yeye katika kuvamia wenzake, kuwakamata na kuwala. Kal asadi, kama mfano simba, wa dhibi, na mbwa mwitu wolf, wanamir, simba marara, tiger wale vitu simba marara, sio? Mbona mwaniangalia, aitwaje simba marara, sio? Tayib. Walfahdi, na nduma ama duma. Ni ipi katika mbili? Bindi ama du? Ndu na du ni ipi? Chita. Duma, duma aitwa fahd, duma. Kiingereza umuita chita, maarufu sana chita. Hata Waswahili pia waelewa chita, yule mnyama ambaye ndio ana mbio kabisa katika wanyama wote wanaotembea katika hii ardhi. Allah amemuumba katika hali ambayo subhana rabbak, ana mbio sana, lakini ukimwangalia katika hawa wanyama wanaofanana na yeye, yeye ndio katika wale madhaifu, dhaifu sana, hana nguvu hivyo. Bimaana na akimfukuza mnyama mara ya kwanza akamkosa, mara ya pili akamkosa, zile nguvu zake zazidi kufanya nini? Kupungua, na njaa ikimzidi. Lakini subhana Allah amemuumba. Wallahi alazim, ukifuatiliza hizi documentaries za wanyama utashangaa. Sijui yuwapima vipi, lakini yuwajua kuwa yule nikimfukuza nguvu zangu zitaisha pale, na sitompata, itakuwa ni sababu ya mimi kufa. Kwa hivyo hendi isipokuwa mahali ambapo atarajia kuwa atapata, na asipopata ajua pale nisipompata huyu mnyama itakuwa nguvu zangu zimpungua kiasi gani. Zile calories zinavyopungua katika mwili wake zapungua haraka sana. Sasa ana udhaifu fulani, lakini na yeye akianza kumfukuza yule mnyama, basi ya bahati yake awe atasalimika, bahati yake asalimike, kinatamfukuza mpaka mpate. Kwa huyu pia ni katika wale walioharamishwa. Wa amma ad-dab'u, hapa akataja nani? Fisi. Fa inna ma fiha ahadu alwasfaini falaysat min as-sibai al-adiya. Fisi ana moja katika hizi sifa mbili, ni kuwa anayo yale meno, lakini yeye si mnyama mvamizi. Nikisema hivi sije mtu akaelewa kuweza kusimama mbele ya fisi hivyo kufanya chochote. Usidanganywe mtu aitwa muoga kama fisi. Huo ni msemo wa Kiswahili tu. Aliyekudanganya hivyo nenda, utajua kama fisi atafuna. Niliwaeleza jana kuwa zile nguvu alizopewa fisi, Allah amempa umbile, hakuna mnyama aweza kutafuna kama yeye. Kwa hivyo katika zile nguvu wanavyoeleza wataalamu, akishika kichwa cha mwanadamu ni kama, nikwambie mfano gani yani, ni kama papayo tulimeiva, wewe ukilishika ukilifanya hivi sio likamua mara moja tu, basi ndio kichwa chako fisi akifanya hivyo. Yani kama biskuti, unaelewa, kama yule biskuti vile, si chochote yani. Kwa hiyo usije ukasikia muoga kama fisi, wewe usimjaribu yule mnyama. Akisema hapa Ibn Qayyim falaysat min as-sibaa al-adiya, akusudia wale wengine maisha yao waishi katika kuvamia wanyama wengine na kuwakamata kwa kutumia yale meno. Yeye hafanyi hivyo, ndio anachokusudia. Hamaanishi kuwa fisi yuko salama hana neno yeye. Hamaanishi hivyo. Kikweli yani fisi ni mnyama hatari pia, mnyama hatari. قال ومن الأمثلة للحيوانات ذوات الأنياب من السباع التي لا يجوز أكلها. Kisha akatoa mifano hapa ya wanyama walio na haya meno marefu, canines, meno chonga ambayo Hawajuzu kuwala. Akatoa mfano al-asadu, tushataja hapa, wanamiru walfahdu wadhibu walkalbu, na mbwa pia, wa ghairuha, na wengineo wengi. Kwa hiyo wote waingia, anaingia katika sifa hizi mbili moja kwa moja ashafanya nini? Ashatoka katika kuwa ni halali. Lakini akiwa na moja katika hizi mbili bado hajakuwa haramu. Wakadhalika thalabu Abul Hussein. Waarabu kila mnyama hapa ana kunia yake, na kuna watu hawana kunia. Hawa wanyama wote hawa, mimi nakumbuka tu Thalab aitwa Abul Hussein. Abul Hussein mwerevu huyu mnyama, huyu mwerevu kweli kweli. Na hakika kuna watu wengine aweza kuwashinda akili huyu. Mwerevu sana mnyama. Wasema yani ana makr, ndio maana wasema mtu anayekuwa na makra aitwa nani? Thalab. Ana makra na vitimbi sana mnyama. Yani yuwajua namna ya kumdanganya mtu na kumhadaa sana. Amhadaa vipi? Kwa mfano aweza kuja akala wanyama wao kama kuku hivi, ameingia ndani ya banda kamla. Kamla paka kammaliza. Akitaka kutoka sasa ameshiba lile tundu apiti tena. Hii mimi nimeiona Hadhramut. Ataka kutoka hapiti. Si akajifanya nkufa. Kalala. Ukimpigia hivi afanyi kitu. Ajifanya nkufa. Wewe utamfanyaje mfu? Kashika mkia jamaa akamburuta ta akamtoa, kisha akimtupa hivi. Si huyo huyo kama namuona pale. Amuona. Yaani wewe utahakikisha huyo ankufa. Ankufa kabisa. Sasa jamaa yuatoka huyo yukimbia. Yani anasibishiwa na makr sana. Ana makri nyingi sana. Mpaka kaitwa Abul Hussein. Wa Ibn Awa, na Ibn Awa amefanana, yushbihu dhiba wa thalab, amefanana na hawa mbwa mwitu na kiufupi ni kabila moja hawa. Lahu nabun wa mustakhbathun wa yaakulu aljiyaf, huyu anayo yale meno marefu na nyama yake ni mustakhbath, kwa sababu kazi yake ni kula mfu tu, pata mizoga mizoga yeye wale tu. Wadubu, na dubu mwamwita kakadubo, mwingine mwita kakadubo, yule haifai kumla, anao nab haiwavamia yule. Walqitu, na paka, wa ghairuha, na wengineo. Almuhim akikusanya hizi, hii qaida ushaipata, kusanya hizi wasfu mbili tayari ameingia katika wale wanyama ambao ni haramu kula. Qala alqaidatu as-sadisa, nilikuwa nisimamia hapo lakini wacha tumalizie. Qaida ya sita, kullu dhi makhlabin min at-tayri fahuwa muharramu al-akl. Kullu dhi makhlab, makhlab ni zile kucha zile wale wanaotumia kuwinda kwa kucha katika ndege, kama mfano wa mwewe, kipanga, kunguru, hawa wanaovamia kwa kukamata. Wa huwa qawlu al-jumhur ma ada Malik. Hii ndio kauli al-jumhur isipokuwa Imam Malik. Na qaul sahih ni qaul al-jumhur, sababu ndio yenye dalili. Li hadithi Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala naha Rasulullah sallallahu alayhi wasallam an kulli dhi nabin min as-sibaa, au shazungumzia sio, wa an kulli dhi makhlabin min at-tayri, dhi makhlabin min at-tayri. Kwa hivyo hapa waingia ndege wote, si lazima sasa kutajiwa kwa majina. Ndege yoyote ambaye yuwavamia kwa kutumia nini, kucha zake, kile anachokula katika mnyama mwingine avamia, huyu ni haramu kumla. Qala wal makhlab lit-tayri bimanzilati adh-dhufr lil-insan, ni kama mfano wa kucha hizi anazokuwa nazo mwanadamu, ndio ile makhlab. Makhlab ya kusudiwa zile kucha anazokuwa nazo ile ndege. Walmuradu bidhalika idha kana qawiyan ya'du bihi ala ghairihi wa yastadu bimakhalibihi. Eleweni hapo, isije mtu akasema lakini si njiwa pia ana kucha. Tayib, Hapa yakusudiwa nini? Idha kana qawiyan, awe na nguvu yule ndege, ya'du bihi ala ghairi, nguvu za kuwavamia ndege wenzake au mnyama mwingine. Wayastadu bimakhalibihi, na awinda kwa kutumia nini? Kucha zake. Kwa hivyo haijatosheleza kuwa na kucha peke yake, maanake hata kuku pia wana kucha. Wa min amthilati dhalika, kisha akataja hapa mifano al-aqab wal-bazi was-saqr wash-shahin wal-buma wa ghairiha. Hawa takriban wako katika kabila moja, takriban wote hawa wako katika kabila moja. Nitaonyesha mfano wa hawa wanyama. Al-iqab wamuita nani yule? Ni mwewe, lakini yule mwewe mkubwa yule. Si vulture. Huyu mwamona hupatikana mara nyingi wale mwewe wa Marekani wale. Mwamona sio? Mkubwa yani. Mkubwa kuliko yule mwewe ambao sisi tumuona. Huyo ndio al-iqab. Anajulikana. Na wako hawa wako aina mbalimbali. Kuna wale wana nyeupe, kuna wale ambao miguu yao rangi ya dhahabu wa hakadha. Na albazi takriban yuaje katika kabila hilo hilo. Nyinyi mtamuita pia nani? Mwewe. Wote Kiswahili wataitwa mwewe. Albazi. Albazi tumuita kipanga nafikiri hapa. Unaona? Ngoja nionyeshe. Shamba yuko wazi. Huyu mwamfahamu kipanga kile. Ni mdogo wa yule mwewe. Kipanga mwita albazi. Kuna mwewe na kuna kipanga, sio? Yule kipanga sasa. Kadhalika saqr. Saqr pia sisi tumuita mwewe. As-saqr. Ndio nasema hao wote kabila lao takriban ni wanyama wale wale tu. As-saqr. Saqr huyo. Umemwona? Mbona sisi tumuita mwewe pia. Wanyama wote sisi tuwaita mwewe hao takriban. Haya. Ashahin. Mwisho. Washahin ambaye pia amefanana na mwewe pia hivyo. Tofauti ndogo lakini ni hao hao. Kabila yao ni ile ile moja. Albuma ni yule nyinyi mwamuita baba watoto wa mabundi, sio? Bundi. Wa ghairiha. Na wengineo katika hawa ambao huwa wawinda kwa kutumia nini? Kwa kutumia kucha zao. Fikiri mmeona. Kiufupi yani majina yote haya yarejea takriban ni kama ndege wale wale, lakini wako tofauti kidogo. Wote wafanya au wawinda kwa kutumia kucha zao. Hawa wote ni haramu kula. Tumeelewana hapa sio? Tayeb. Alqaidatu as-sabi'a insha Allah ta'ala, wa qaida tutakuja kuizungumzia pamoja na qaida inayofuata katika kikao kitakachokuja biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.